Mchambuzi wa soka hapa Tanzania Hans Rafael anasema, najaribu kujiuliza kama Mzize angepata malezi sahihi ya soka sasa hivi angekuwa wapi? Ndio huyu Mzize ambaye tulimsikia taarifa za kutohitajika na Olympique de Marseille ya Ufaransa, kisha mwezi huo zikaja ofa kutoka Wydad na Casablanca na Kaizer Chiefs. Tukumbuke huyu Mzize asilimia kubwa ya maisha yake yametawaliwa na kazi ya bodaboda. Kama sio Mwinyi Zahera, Mzize angeachana na ball na sasa hivi angekuwa kitaa akiendesha bodaboda. Ni maneno ya Hans Rafael ambaye ameweza kufikiria kwa upana zaidi kutokana na kipaji chake ambacho anakionyesha mchezaji huyu wa klabu ya Yanga, ambapo kwa mjua yeye anadai kwamba Mzize yeye kazi yake ni bodaboda, hakuweza kukulia kwenye masomo, kwenye maisha ya soka. Na swali linalojiuliza ni kwamba je, ni kama angeweza kukulia kwenye maisha ya soka angekuwa wapi saizi kama angepata yale malezi sahihi? Ila tukumbuke kwamba Mzize asilimia kubwa ya maisha yake ni yametawaliwa na bodaboda, yani yeye bodaboda, na kama sio kocha Mwinyi Zahera ambaye alimuona kwa asilimia kubwa, basi sasa hivi basi Mzize anaweza kaachana na masuala ya mpira na kuingia zake kitaa na kuanza kuendesha bodaboda. Hii imekuja baada ya Mzize kuweza kutakiwa na klabu ya Wydad Casablanca, lakini pia na Kaizer Chiefs kutokea Afrika Kusini, wote wakihitaji sahihi yake ili waweze kutumikia klabu hizo mbili. Hii imekuja baada ya kuonyesha kiwango kikubwa zaidi akiwa na klabu ya Yanga, ambapo ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa ambayo yamepelekea klabu hiyo kuweza kupata mafanikio makubwa ikiwemo kupata kombe la NBC Premier League kwa mara tatu mfululizo, kuingia robo finali klabu bingwa barani Afrika, lakini kuingia finali kombe la shirikisho, lakini pia ameweza kufanikisha mpaka sasa imeweza kuingia tena klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Yanga.